E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Marioo pamoja na Paula. Tunafahamu kwamba Marioo na Paula wapo katika mahusiano na inavyoonekana ni kwamba wote wanapendana sana. Wote wanapendana sana. Si Marioo, si Paula, wote wanapendana sana. Unaona bwana. Na hapa Marioo ameweza kumposti Paula kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anacheza huu wimbo huu.
Raza zao za zamani mesahau,
Hatari kweli kweli, Paula anajishebedua, Paula analinga, Paula anazungusha mwili wake,
za zamani nasahau. Sikia kuhusu upendo na
anaonesha nyodo zake.
kutakaga upendo
Noma kweli kweli. Unaona bwana. Sasa
nako tu uba na kwenye tendo
da Tali anasema kwenye tendo unanifikisha, alafu Paula anamsanulia wawawa.
unakaga wache,
Jamani, nitawekea hapo video, mtaangalia. Marioo bwana kamposti Paula na kuja na kusema tu kwamba nyie mnaona mtu ana slay, lakini mimi naona chakula yangu kama inanitamanisha hivi. Alo, kweli tunatofautiana kwenye kuona. My snack. Akaweka pale emoji ya moyo, akamtagi Paula. Akamtagi Paula. Unaona bwana. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika baada ya kuwa ameposti video ya Paula. Nadhani tuangalie jamani hiyo video.
yani mpaka raza zao za zamani mesahau, sura zao za zamani nasahau, na nikisikia kuhusu upendo na kuwaza wewe, nikitakaga upendo na waza lako tu, tukikwenda kwenye tendo nanifikishaga mpaka Cuba, si unajua moyo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, Juma Lokole akaja akasema nayapenda haya mambo jamani. Yakaja akasema kwamba sababu unajua kuachana kupo. Yakaja akasema wewe huwezi ombea mema watu. Huyu akaja akasema kwamba atakalia hayo hayo. Kina Konde wanachukua tuzo tu. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba she is so beautiful, she is smart. Anasema kwamba lakini pia ana akili ya kufanya biashara. Anampenda hata kama watu wanamtupia matusi na nini, lakini nampenda jinsi ambavyo anawapuuzia kwenye watu kwenye mitandao ya kijamii. Anasemaje huyo? Mwingine pia anasema kwamba wakimaliza kumtumia atatulia. Huyu akaja akasema kwamba alienza. Lakini alikuwa amesha kwamba alianza kucheza nyimbo za Konde, hatukukaa sawa, akaanza kucheza nyimbo za Mnyakyusa Vanny Boy. Sasa hivi anacheza nyimbo za Totobadi Marioo. What next? Kiufupi huyu ni dansa wa wasanii wetu wa Tanzania. Tusubiri zamu ijayo. Kwa sababu kwamba jitahidi ya kusanye mtonyo wa kutosha, manake wakimaliza utamu wote watamtupa kule kama kina mwa fulani. Kwa sababu kwamba sio kila mtu analiwa kaka, wabongo mnawaza sana negativity, ndio maana hamwendelei. Kwa sababu kwamba hakuna ambaye hajawahi kutumiwa. Unawaona wako kwenye ndoa kwamba unawaona wako kwenye ndoa wote ni vyuma chakavu. Yakaja akasema kwamba yani mnavyoongea kama vile nyie ni wasafi sana, wakati unaweza kuta wewe umetumika huko huko hoi. Anasema hapo ulipo maskini, tofauti ni yeye anaposti lakini nyie hamposti. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema hata kama tungekuwa wachafu hebu waza huyo ndo mwanao, yani auze ndio apate kuvaa na akupendeza. Anasema wewe unaweza. Yakaja akasema pia kwamba wewe waliokutumia ni wangapi, wamekuacha na wamekutumia hadi do. Hapa akaandika matusi kwa sababu kwamba wewe utumike vile vile kama na wewe pia utumike vile vile kama unapenda. Anyway, anasema it's a part of life. Siku yake ikifika ya kuitwa mke ana mama ndio mtaacha kumjaji, but now she can do whatever she wants to do. Hata date industry nzima Ya artist ni bado moyo wake, kama unataka kufanya hivyo afanye. Kwa sababu kwamba mbona watu wanatumika tena zaidi yake. Laiti kama tungelikuwa na kamera watu tusingekimbia kwamba laiti kama tungelikuwa na kamera watu tungekimbia na mtaani. Mi siwezi kumhukumu mtu, sisi wote ni wakosefu tu mbele za Bwana. Kwa sababu kwamba yani mijitu inakera kujifanya yenyewe ni mikamilifu sana. Unataka kusema mwanaume wake wa kwanza yupo naye hadi leo au naye anatumiwa tu ila na watu wasiojulikana? Ndio maana anamchamba hapa Paula. Huyu akaja akasema kwamba we will remind you when that times come. Huyu akaja mwingine akasema kwamba mpaka akifikisha miaka 30 atakuwa kabakiza Harmorapa tu. Huyu akaja akasema kwamba kama sahihi mzee kuliko kwamba kama sasa hivi anaonekana ni mzee kuliko mama yake, vipi akiwa na miaka 30? Akaja akasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama mama yake hawezi kutulia kwa ndoa, je, mtoto itakuwaje? Huyo hawezi. Hawa watoto wa hawa, kwamba hawa watoto wa kudanga tu mjini, kutapatapa bila kupata wa kuwaoa ni shida kweli kweli. Da. Hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasemaje? Anasema kwamba kachezeni mpaka basi, alafu mjinga mjinga mmoja aje aoe. Iwe ishakuwa kama nyumba ya kobe. Kwa Zakombila wanawake wa Rayvanny bwana, akiwaachaga tu wanakonda wanachakaa kama Faima kipindi kile. Anasema kwamba pia naye kapungua mno, ila yote na yote ulipo nipo mama angu Paula. Akaja akasema kwamba cha wote, anasema mbona chakula yako hii imekonda na kukauka hivi, shida nini? Aisee Marioo, hebu tueleze. Akaja akasema kwamba cha wote hawezi tulia, kabaki cha wote kama do. Akaja akasema wewe mwenyewe umeshapita na wangapi mpaka nao, sema yeye maarufu ndio maana unawajua tena unatamani ya chance yake, lakini tu ndo hivyo, sio level zako.